Kutokea pale Jai Ilala, akiwa amekuja hapa na ndugu yetu pembeni yake pale, wakiwa wameongozana kwa uzuri kabisa na mgeni wetu, mgeni rasmi Sheikh Wakati. Tunaweza tukamwita hivyo kwa ufupi, lakini pia aliyeongozana naye ni tabibu AA Msangi kutoka pale Sinai Herbal Clinic, ambaye yeye ni mlezi wa Rafiki wa Yatima. Mgeni rasmi, karibu sana Sheikh Abdul Wakati. Na kama tulivyoweza kusema, mgeni rasmi ameshaingia na ratiba yetu inaanza mara moja. Kwa
Huyu hapo, kwa tumpe na bahasha yake.
Sheikh Odenda, utanisaidia uniform hizo.
Sijaivuruga. Sijaivuruga afande, mwachie shehe atafanya kazi.
Begi dogo lile.
Huyu ni Muhammad. Huyu ni Muhammad. Muhammad.
Mwalimu bwana, ukiita mtu niambie ni darasa la ngapi ili nimpe na begi.
Sasa hapa mimi natumia ile ya vile vipimo vya nini vya vina darasa hivi. Ila
Muhammad
kwa hiyo Muhammad begi tayari, kwa hiyo na bahasha tayari. Kwa hiyo ni uniform tu.
huyo hapo bado.
Haya, Muhammad tayari na Murtadha tayari eh? Ah? Murtadha yuko wapi? Haya, ushachukua? Bado nini? Bado uniform. Hii hapa Murtadha. Haya, alafu ukija ukimpa mkono angalia kule kwa yule Albatawi. Batawi kakaa ego ngumu kweli. Haya, chukua kakaangu. Haya. Abu Bakari. Abu Bakari yupo? Ibrahim tayari tumemalizana naye. Abdul, huyo Abduli bwana anaenda kidato cha kwanza. Hii hapa. Huyo anaenda kidato cha kwanza, kwa hiyo mpeni begi kubwa. Hilo begi, mheshimiwa mgeni rasmi, ndani lina daftari zote zote, unaweza ukafungua uone. Na daftari zote, kuna penseli, sabuni, kuna madarajio kwa ya tu safi kabisa. Na hizi begi, mheshimiwa mgeni rasmi, hata akiamua kwenda kucheza kuburuzana, yani wakae waendeshane gari, na tumemwekea na mashaf, bado ni nzuri. Haya. Haya, ameona kuna sabuni, mashaallah. Haya, chukua Abduli. Hizo socks hizo tutamalizana nao baadaye. Haya, aje Abu. Abu kama hayupo weka. Weka tuchukue mwingine. Shukrani. Adam. Adam. Ah. Rafiki yangu mimi Adam. Mwamba kabisa yule. Chukua mashallah. Huyu bwana rafiki yangu, jirani yangu Adam, mashallah. Adamu bwana. Huyu anaitwa Khairia. Khairia. Khairia yuko wapi? Khairia darasa ngapi? La tano Khairia. Khairia darasa la tano. Mashallah. Haya, huyu anaitwa Hawa. Huyu ni kidato cha 4. Hawa ni kidato cha 4. Begi hilo hapo na uniform zake ziko humu. Shika bahasha yako na begi lako. Samahani kwa kukuwekea vitu mpaka huwezi kubeba. Aiman. Aiman dada yangu mimi huyu. Aiman.
Darasa ngapi? Darasa la 4. Aha. Mashaallah, darasa la 4. Hili la darasa la 4 kweli? Haya. Huyu anaitwa Samia. Samia. Mheshimiwa Rais wetu. Begi lipo darasa ngapi? Form 1, mashallah, anaenda form 1. Hilo hapo. Salha. Salha. Dadangu Salha yuko wapi? Huyu ni Salha, sio Salma. Salha. Haya. Bwana, umejisahau? Salha. Salha leo umenichanganya. Form 2. Mashallah. Haya, Allah akujalie bwana. Kaka Omar. Kakaangu Omar, huyu naye ni form 2. Form 2 eh? Form 3, mashallah. Aisha. Aisha. Unajua kuna wengine kusema Aisha, sema mimi sio Aisha, mimi Asha. Mashallah, dada yetu form 3 eh? Hidaya. Hidaya. Form 1 anakwenda form 1 dada Hidaya. Huyu ni Haitham. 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 Anaenda form 1, leta sekondari. Aha. Leila. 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 Yuko wapi Leila? Aya, Mwajuma. Huyu Mwajuma, Mwajuma wa Tambani. Wa Idiwa. Form 2. Huyu ni Joha. Joha. Rafiki yangu Joha yuko wapi? Joha yuko serious. Yuko serious na maisha. Cheka. Darasa tatu. Darasa tatu hiyo. Anaweza akaingia hata mwingine sio mbaya. Husna. Husna. Huyu wa Magogoni. Mbande. Magogoni. Sabrina. Sabrina. Dadangu anakutafuta jamani, Sabrina yuko wapi? Kumbe Sabrina akajificha kule na mama yake. Darasa ngapi? Darasa la 7, mashallah. Somo mema dadangu we. Salma. Salma form 1 anakwenda. Salma ni form 1. Amina. Amina. Dada Zakia huyu hapa. Alafu hizi sare za wadada jamani, mniambie baadaye nina vile vibanio vyao vya hapa hivi. Niambie ni wapi eh? Haya. Zimeisha. Haya, nani bado? Nani na nani na nani? Njoo. Nani jina lako? Wewe ndo Lailati.
Lete begi. Lailati, shule ya msingi. Haya. Haya. Ehe, na wewe njoo, njoo. Nani jina lako dadangu? Eh? Nurat. Haya, tazama kule. Chukua begi yako. Ehe, kaka nani? Muhammad John. Yeah. Muhammad, yeah. Ehe, njoo dadangu mimi. Unaenda darasa ngapi? Form 3. Jamani, hii form 3 dada kachukue la sekondari. Hiyo shule ya msingi. Tukisema shule ya msingi maana yake daftari za huko chache. Kaka nani? Sidiki. Ndio, eh? La sita. Aha, tumemaliza eh? Si ndio? Haya, mashaallah. Shukrani sana mzee.
Haya, asante sana meza kuu, ni wapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri.
Alaihi wasallam wa baad. Inshallah, ikiwa kama wanafamilia wa yatima, tunatoa shukrani za dhati kwa wale wote walioandaa hili jambo kuanzia mwanzo mpaka leo siku ya mwisho. Vijana walipata uniform, mabegi na kadhalika. Inshallah, haya yote tuliyofanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kutulipa. Kwa hiyo tutaraji kupewa malipo makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia community mzima ya rafiki wa yatima, kuanzia mwenyekiti, CEO, kadhalika mpaka wageni waliohudhuria katika jambo hili. Inshallah sote kwa pamoja tutarajie kupata malipo mazuri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah tufanye wepesi katika maisha ya dunia na akhera inshallah.
Walikuwa wale ambao wanaolelewa katika vituo. Mtu anaisha kituo chake kwa ajili ya kulea yatima, kumbe analelewa yeye na kituo. Sasa ile inakuwa sio nzuri. Kafala, tumesema kafilu yatim. Kafala ni kuwawezesha mayatima. Kafala ni kuwawezesha, yani kuwasaidia. Kama ile sira tukisoma, fakafalahu amuhu, kakaa naye nyumbani, si ndio? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa mama yake, kafala alikuwa chini ya babu yake Abdul Muttalib. Kafala maana yake alikuwa nyumbani kwa babu yake mzee Abdul Muttalib. Alipokufa mzee Abdul Muttalib, kafalahu nani? Amuhu Abu Talib. Kafalahu, kakaa nyumbani kwake. Sasa na sapota kama hivi inaingia katika kafara, kutia nguvu wale ambao wanawakafili, wanaofanya kafara mayatima. Sasa hii ni jambo ambalo zuri, ni mambo ambayo inatakiwa.
Ndugu zangu tufanye hima kwa kuwalea mayatima. Ndugu zangu tufanye hima kwa kuwalea mayatima. Watoto wanahitaji malezi, tusiwaweke kama wakimbizi, tusiwalee.
Msaada